Africans bado wanatamba kuwa watashusha ubingwa wa Afrika wa CAF Champions League hapa Tanzania. Wanaendelea kutamba na jinsi ambavyo wanavyozungumza, na sisi tumeweza kupiga story na afisa habari wa klabu hiyo ya Young Africans. Tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe aliyeweza kutoa wazi na aliyeweza kutoa siri za usajili hapo katika klabu ya Young Africans. Ikumbuke kwa sasa Young Africans wamekuwa ni kama wanatambo vile mara baada ya kuchukua point 3 dhidi ya mtani wao wa jadi Simba. Kwa sasa wamekuwa na mwendelezo mzuri wa tambo na kujigamba kwamba Young Africans hakuna timu ya kuweza kuizuia kwa hapa Tanzania. Lakini kabla hatujafika mbali, fanya kitu kimoja. Kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia utaifuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni, utaibonyeza nayo kwa sababu ndio utakuwa wa kwanza kupata habari ambazo tunazileta kila siku, habari za michezo na kuhusiana na tetesi za sajili ambazo zinaendelea pia kuendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba pia tunakuletea hapa ili uweze kujua nini kinachoendelea na nini kinacho happen kupitia klabu yako pendwa ya Young Africans. Licha ya ubabe unaoendelea katika soka la ndani, Yanga inaendelea kujiimarisha, lengo ikiwa ni kutamba katika anga la kimataifa. Pia meneja wa habari wa klabu hiyo, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, amefichua siri nzito kuhusiana na usajili wa klabu hiyo ya Young Africans ambazo moja kati ya interview ambayo alifanya rais wa klabu hiyo, tunamzungumzia si mwingine ni Engineer Hersi Said, kwa watashusha nyota mwingine wa kimataifa pale dirisha dogo itakapofunguliwa pale tu Disemba 15 dirisha dogo la usajili itakapofunguliwa. Kamwe amesema mazungumzo na mchezaji huyo yako katika hatua za mwisho kabisa, ambapo mchezaji huyo alikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi iliyopita. Nyota huyo akiutazama mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya wenyeji Simba ambao walikuwa wamewakaribisha Young Africans katika mchezo wa derby. Mambo yalikuwa mengi sana mara baada ya kuisha mchezo huo. Meneja wa habari tunamzungumzia Shabani Kamwe alizungumza na waandishi wa habari na akadokeza kwamba mchezaji huyo alikuwepo hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na alikuwa anautazama mchezaji huyo. Nataka niwaambie tu Yanga hii bado Januari kutakuwa na ongezeko la mchezaji mmoja mwingine wa kigeni. Tunajua tunahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika. Huyo mchezaji alikuwepo uwanjani katika mchezo wa dabi ya Kariakoo na amekuja kufanya mazungumzo ya mwisho kabisa tayari kumsajili na kuanza kazi katika michuano ya kimataifa, alisema Ally Kamwe alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari hapo mara baada ya mechi hiyo kutamatika. Msimu uliopita Yanga alifanya vizuri katika anga la kimataifa na alishia katika hatua ya robo ambapo alitolewa na Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. Lakini Mwananchi yuko kundi A. Kwa msimu huu Mwananchi yupo kundi A na akiwa pamoja na timu kama TP Mazembe na Al Hilal na USM Alger, ambapo wao wapo kundi A katika hatua hii ya makundi. Lakini Novemba 26 25 mechi ya kwanza ya hatua ya makundi itapigwa dhidi ya Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ya kwanza kabisa katika hatua ya makundi ambapo Young Africans watashuka dimbani kuwavaa Al Hilal katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapo Novemba 25, 26. Mambo yamekuwa mengi sana mara baada ya kutolewa issue kama hii hapa na afisa habari wa klabu hiyo ya Young Africans, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe aliyeweza kuongea na waandishi wa habari akadokeza moja kati tetesi kubwa kabisa za usajili ambazo zinatakiwa kufanywa na klabu hiyo ya Young Africans ambao wanaendelea kujiweka hatua nzuri za kupigania ubingwa wa CAF Champions League, na kama jinsi ambavyo aliweza kudadavua na aliweza kuongezea pia afisa habari wa klabu hiyo Young Africans, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, aliweza kusema kwamba wao ndoto yao na malengo yao ni kushusha ubingwa wa CAF Champions League ambapo Young Africans pia anashiriki katika michuano hiyo. Lakini tukienda mbali zaidi kwamba Haya yatakuwa ni malengo ambayo yatakuwa yamepitiliza, kwa sababu malengo ya Young Africans ni kuishia katika hatua ya nusu fainali bara Afrika CAF Champions League. Young Africans malengo yao ni kufikia katika hatua ya nusu fainali, lakini kama Young Africans watafanikiwa kuleta ubingwa wa CAF Champions League hapa Tanzania, yatakuwa ni malengo ambayo yamepitiliza sana na itakuwa ni moja kati ya vitu vizuri ambavyo vinaendelea kufanyika katika klabu hiyo ya Young Africans chini ya uongozi wa Rais Engineer Hersi Said, ambaye tumeona amefanya makubwa katika siku hizi za hivi karibuni. Tumeona pia ameenda kushiriki mkutano mkubwa wa soka huko Ugiriki, lakini baada ya hapo pia tumeona ameenda kushiriki mkutano wa 48 ambao ulifanyika katika nchi ya Ethiopia. Mikutano hii ni mikubwa ambayo alikuwa anakutana na viongozi wa soka barani Afrika na duniani kote. Engineer Hersi Said tumeona pia akiwekwa katika nafasi za kugombea urais wa CAF hapa Afrika mara baada ya Motsepe kukamilisha muda wake. Rais wa Young Africans amekuwa akihusishwa katika kujiunga na ngazi hiyo, katika kugombea ngazi hiyo ya juu kabisa ya uraisi wa CAF hapa Afrika. Bana, kama ndo huja subscribe, hakikisha kwamba pia una subscribe, lakini pia unabonyeza katika comment section hapo, unabonyeza pia unacharaza comment yako hapo. Mimi nitakuja kupita nayo katika update zijazo kuhakikisha kwamba nakupata vizuri kwa wewe ambaye unafuatilia update za HNT Media ambazo zinakujia kila siku na kila wakati ambapo tu zinakuwa zimetrend, sisi ndio tunakuletea hapa ili uweze kufaidi kwamba ni nini kinachoendelea katika anga la soka hapa nchini Tanzania. Kwa muda wote uliko nami, endelea kuwa pamoja nasi, na hii hapa ni HNT Media. Bye bye.